NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Zoezi hili wakati tukilizindua hapa leo Bagamoyo la upandaji wa mikoko, ni waombe maeneo mengine ambao ukanda wa bahari unafika, hasa mkoa wa Mtwara, maeneo ya Mikindani na maeneo mengine yote Mtwara vijijini. Sasa kipindi hichi wahakikishe zoezi la upandaji wa miti ya mikoko liendelee. Lakini hali kadhalika mkoa wa Lindi, maeneo ya Kilwa na maeneo ya Lindi yale pale mpaka kwenda maeneo ya Mtama, zoezi la upandaji wa miti ya mikoko lazima liendelee. Lakini mkoa wa Pwani, kwa sababu nyinyi mmeonekana sasa kwa mkoa wa kinara sasa hivi, kwa sababu Kibiti wameshafanya, Mkuranga kule wameendelea kufanya, lakini hali kadhalika Kibaha nani leo Bagamoyo mnafanya jambo hili, mnaendelea kufanya vizuri. Lakini endeleeni sasa na zoezi la upandaji wa miti ya mikoko chini ya TFS ambayo nimepewa dhamana kubwa sana swala zima la uhifadhi. Lakini hali kadhalika mkoa wa Tanga, ina maana tukianzia Pangani mpaka tunapokata kona kule kwenda Mkinga, lazima eneo yote ya mwambao tuweze kupanda miti ya mikoko. Lakini upandaji ni jambo moja, lakini ulinzi wa miti ya mikoko ni jambo la msingi. Kwa mfano hapa tumesikia watu wengine wanakata miti ya mikoko wanatorosha kwa ajili ya ujenzi wa majahazi. Jambo hili ni jambo jema kwa sababu ni swala zima la uchumi, lakini linaharibu mazingira. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kama watu ingewezekana sasa wao nao wangekuwa kipaumbele katika jinsi gani ya ulindaji na utunzaji wa miti hii ya mikoko. Tunajua mikoko ina faida kubwa sana hasa ya kimazingira. Lakini sambamba na hilo ni waombe wa Tanzania wote. Sasa mvua zimenyesha, zinaanza kunyesha. Tumetoka katika kipindi cha ukame. Sasa kila mtu ahakikishe tunapanda miti katika maeneo mbalimbali. Maagizo yetu tumetoa kwamba hata sasa hivi vibali vya ujenzi, zile building permit kupitia mamlaka zetu za serikali za mitaa, halmashauri zote, mtu asipewe kibali cha ujenzi mpaka aainishe ataenda kupanda miti mingapi katika eneo lake anaenda kujenga nyumba hiyo.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.